Mtoto azaliwapo, familia na jamii hufurahika, kwani mtoto huwa ni baraka kwa wazazi na vilevile kwa jamii kwa ujumla. Mtoto huyo anapoletwa ulimwenguni huwa ana haki kadhaa kwa wazazi wake, na mojawapo ni haki ya kunyonyeshwa au kunyonya. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani yake tukufu kuwa wazazi wa kike wanyonyeshe watoto wao kwa muhula wa miaka 2. Kulingana na utafiti wa Reproductive Health Supplies Coalition, asilimia 37 ya watoto hunyonyeshwa kwa wakati, na kwa ujumla robo moja ama asilimia 25 ya watoto ndani ya kaunti ya Mombasa wananyonyeshwa ipasavyo. Sister Asia, ambavyo wengi wanavyomfahamu, ni mkunga na muuguzi wa takriban miongo 4 sasa. Licha ya kustaafu, lakini ana mengi ya kutueleza kuhusu unyonyeshaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo nawakaribisha ahlan wa sahla hapa Sahla Clinic, kliniki yetu ya kina mama na hawa watoto wanaozaliwa na mpaka wakikua. Mtoto pindi anapokuja duniani, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia yule mama amebeba chakula chake. Maana akianza ile mimba na chakula cha mtoto huanza kutengezwa. Sasa pale pale mtoto akishazaliwa, akishakatwa kitovu, wamtatia nguo, wamuweka juu ya kifua cha mama. Ule mji ukimalizika kutoka tu, maanake yule mama huwa ashamaliza ile kazi, amepumzika pale kitandani, lakini kabla hujampa kitu chochote, mwanzo unamuweka juu ya kifua cha mama. Mwambie mama, haya, lala vizuri, pengine umkumbatie mwanzo, kisha lala kwa ubavu, utamuinulia kile kitanda in such a way aweza kumpakata mwenyewe akamweka juu ya kifua. Subhanallah, mtoto akiwekwa kwenye lile titi pale pale yuwavuta. Nilikuwa natamani leo kuwe na mzazi alafu muone ile practical, anavuta mwenyewe na kisha ukimweka mikono wazi hulishika mwenyewe lile titi akalikumbatia na huku alikamua yuanyonya. Ataendelea kama dakika 2-3 tu ili apate kuvuta, maanake wengi huwa hawana maziwa wakati ule, lakini huwa kuna colostrum. Ile colostrum ni ile samli samli ama maji maji yale yanayotoka kabla maziwa yenyewe hajaflow, na ile ndio rutuba nzuri kwa mtoto, ni very nutritious ile. Japokuwa mama ambaye hajapata mtoto atakwambia mimi sitoi maziwa, natoa kama maji, natoa kama samli samli. Sasa ile ndio rutuba nzuri kwa mtoto. Kwa hivyo utamweka kama dakika chache tu, manake mama huwa amechoka. Halafu utampokea mama, mweke kando. Sasa mama anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake kwa muhula wa miaka 2 kamili, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini. Maanake ni amri imetoka kwa Allah, tuwanyonyeshe, tuambiwa sisi wanawake tuwanyonyeshe sisi watoto wetu kwa muhula wa miaka 2 kamili. Hiyo aya ni ndefu, inazungumza juu ya manake baba ikiwa amekufa basi mirathi yake apewe yule mama apate kula chakula kizuri amnyonyeshe. Baba wakipeana talaka na mama basi apewe chakula yule mama kwa muhula wa miaka 2 amnyonyeshe mpaka aanze yule mtoto sasa kula chakula mwenyewe.
Na utafiti wa kisayansi pia umesisitiza kwa mama kunyonyesha mtoto kwa muda wa miaka 2 kutokana na manufaa anayopata mtoto kwa kunyonya maziwa ya mama.
Lakini na madaktari nao wakafanya research zao, ambao hii ndio fundisho tuliofundishwa sisi kutoka yani makoleji yote ya kiafya. Mtoto asipewe chakula chochote kwa muhula wa miezi 6. 6 months exclusive breastfeeding. Asipewe hata maji. Manake maziwa yenyewe tukiyazungumza kwa ufupi, pengine tuelezee yana nini kwa huyu mtoto. Maziwa yenyewe ni yana maji, Maziwa yenyewe yana proteins, maziwa yenyewe yana carbohydrates, yana vitamins, yana immunity pia inampa mtoto kinga. Kwa hivyo ni chakula kamili, na hakuna chakula bora kwa mtoto mchanga kama maziwa ya mamake, sio ya mbuzi wala ya ng'ombe wala ya ngamia, maziwa kutoka kwenye kifua cha mama.
Na pia ametueleza vipi tunaweza kuepuka unyonyeshaji hatari.
Mama mwanzo awe na hamu ya kunyonyesha, apenda, willingness, ile ni muhimu sana, awe ataka kunyonyesha. Na mama akitaka kunyonyesha yuatengeza maziwa mengi sana, kulingana pia na kufundishwa kile chakula anachostahiki yeye mwenyewe kula. Na akiwa ataka kunyonyesha, basi ni akae bila ya kutegemea, akae kama mimi hivi nilivyokaa. Ni vile kwa hivi sasa hatuna mtoto, lakini ningeonyesha namna pia ya kubeba yule mtoto. Unambeba mtoto wako, au kama mama pengine ni mwanzo wa kujifungua, hajui kumbeba mtoto, aona akitegemea ni bora kwake, basi ategemee, lakini atamweka na mto chini ili apate kufika kwenye kile chombo cha kile kiungo cha maziwa. Na akimnyonyesha asijifinike nguo, yani ahakikishe mwanzo mtoto amemwonjesha onjesha pale mahali, ye mwenyewe ajua hiki ni chakula. Maanake pale akizaliwa ukimweka tu aanza kuvuta vuta. Kwa hivyo utamuweka vizuri, ukisha kumgusisha kwenye mdomo ye mwenyewe utamuona atingisha kichwa hivi, halafu lishika lile titi. Atanyonya, atanyonya. Lakini sasa wewe mama hakikisha, wengine wana matiti ambao ni size kubwa, anaweza kumfinika mtoto. Sasa wewe mwenyewe utashikilia na vidole vyako viwili titi lako, halafu na yeye mwenyewe mkono mmoja utambeba. Ikiwa mkono wa kushoto umembeba mtoto, mkono wa kulia utamshikilia lile titi liingie vizuri, halafu uhakikishe huko kwenye usingizi, wala uwe hukuchoka, yaani uko alert na uwa concentrate. Tutatumia neno concentration, wa concentrate kumnyonyesha mtoto. Wamnyonyesha titi la kulia kama sisi Waislamu, na pale ukianza tu kumnyonyesha wapiga bismillah wewe mama kwa niaba ya mtoto wako, anyonya. Akimaliza, au pengine hata utamuona yeye mwenyewe mtoto pengine hulivuta hivi papa akalitoa, basi utajua maziwa yamepungua. Unajua mwenyewe ana sense, Mwenyezi Mungu amemuumba ni mwanadamu na sense zake, hamna maziwa tena, lakini hajashiba. Na utamuona, utamhisi mtoto alia, atafuta, basi utatukua titi la pili baada ushayaosha yote mawili, umeyasafisha, halafu utamweka kwenye titi la kushoto, atanyonya na huku umeshikilia na yeye umemshikilia vizuri. Lakini mama asilale. Sheria ni kwamba mama asilale na huku amenyonyesha. Aweza kupotewa na usingizi, halafu lile titi likamfinika pumzi mtoto, ama akapaliwa. Wajua baadhi ya mama usingizi wao ni mzito, na pengine mtoto usiku hakumlaza na utiriri, ama alikuwa mgonjwa, aweza akapaliwa mtoto na akapata brain damage. Ikiwa kuna wageni, afadhali uondoke wende ndani mahali kando kuliko kumfinika usimuone vile. Ama wamfinika pengine kumeingia mtu, wamfinika lakini ile nguo iko kando na mtoto, na wewe akili yako yote iko kwenye yule mtoto anayenyonya. Maanake sisi mara nyingi hughafilika mtoto akiwa mchanga, asi ni mtoto tu yuwanyonya mwenyewe na wageni nitazungumza nao. La, isiwe hivyo. Maanake tushaona hizi kesi za kupaliwa watoto. Kwa hivyo mtu asinyonyeshe mbele za wageni, watu ajnabi. Katika kunyonya pia mtoto hupata hasad, maanake yuwanyonya vizuri, una raha, na pengine yeye alikuwa akizaa hana maziwa, ama watoto wake wakataa kunyonya, ama ana hizi nipples ziko tofauti. Haya matiti ya mama, pengine tutazungumza pia juu ya nipples. Pengine atamani na yeye awe na mtoto vile anyonye kwa raha. Yule mama pia huwa akisikia raha. Unajua mama ana sensation. Mtoto akivuta yule mama yuwasikia sensation, aona raha, mtoto wangu yuwala. Na yule mtoto akifanya ile sauti ya kunyonya, basi mama pia aona raha na mtoto mwenyewe hurelax. Mara nyingine utamwona mtoto yuanyonya mpaka usingizi unamtukua anlala, basi lile titi hulitoa mwenyewe pap, basi mama hujua mtoto anlala. Lakini hata hivyo Katika baada ya kunyonyesha mtoto ameshiba, wewe mama utajua mtoto ameshiba. Maanake ukiwa ni mama mzoefu na mwangalifu utajua. Basi utamweka kwenye bega kidogo, utampapasa ama umkande maungo yake, mgongo wake, na utakisikia chateuka, atateuka. Maanake baada tu ya kunyonyesha usimlaze mtoto. Ukimlaza huenda maziwa bado yako kwenye pipe ile. Pengine ukimlaza atatapika. Na mama wengi hawajui kulaza watoto. Nataka mtoto ukimlaza baada ya kunyonya umlaze kwa ubavu. Hata akitapika yale matapishi yote yatashuka, yatatoka. Kuliko kumlaza chali, akilala chali yaingia kwenye pipes za mapafu.
Na je, vipo vyakula mama akila vinadhuru watoto wakati wa unyonyeshaji?
Madaktari wamesema hakuna, lakini wenyewe kina mama sana wakitumia pilipili husema wenyewe maziwa yadhurika na pilipili. Na mama akila chakula cha gesi, tuseme kama viazi vingi ama viazi vatamu hizi, akala nanasi, wajua ni vyakula vya gesi, akila njugu, na hizi njugu basi ndio nzuri zaleta maziwa. Manake hizi nafaka nyingi ni nzuri kwa maziwa. Lakini wenyewe mamama hukwambia mimi ni kila pilipili mtoto wangu yuaendesha. Basi wewe ukijua tu kwa kuwa pilipili ukila wakati wa kunyonyesha yamdhuru mtoto, epukana nayo. Sisi watu wa advise hivyo. Lakini madaktari wakwambia mara nyingi chakula hakidhuru.
Kina mama wengi hupata uchungu mwingi katika chuchu zao wakati wa unyonyeshaji. Dr. Tahnia Juthi ambaye ni daktari wa watoto anatueleza suala hili kwa kina.
Watu wengi wanapata hiyo kuumwa kwa sababu ya vile ambavyo wanamweka mtoto kwenye titi. Mama anafaa kuwa amekaa kwa njia ambayo kwa mahali ambapo ako comfortable. Mfano kwa kiti kama hiki, unaona kiti kina mgongo, ama kama mfano amelala na ana pillow ambayo imemsupport vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili ni asiiname kumfuata mtoto, akae wima na mtoto ndo ambebe, na anaweza kuweka mto chini ya mkono wake. Sasa akimshika mtoto vizuri na mtoto amemwelekea yeye, anafaa kumfungua mtoto mdomo. Unamfungua vipi mtoto? Ukigusa tu hapa, mtoto atafungua mdomo. Sasa hapo ndo mtu anakosea. Katika ile chuchu kuna ile nafasi ya mbele na kuna ile brown yote. Sasa ile brown yote yafaa kuingia ndani ya mdomo wa mtoto, kwa sababu ikiingia tu pale mbele inafanya pressure, na hapo hiyo pressure ndo inafanya inakatika. Sasa mama akiitia yote ndani ya mdomo na mtoto utamwona yafungua mdomo, maanake hivyo ndo yafaa kufanya. Anafungua mdomo kisha ananyonya. Sasa kuna katika hiki kitabu chetu cha clinic kuna picha hapa, nataka kukuonesha. Unamwona huyu mtoto. Sasa mama hii sehemu yote ya brown anafaa kuitia ndani ya mdomo ya mtoto ili iwe katika position nzuri. Sasa mtoto akinyonya, hapo ndo mama hatapata shida. Chini ya mtoto ishike titi ya mama na mpaka pua. Sasa hivyo ndo mtoto ataweza kunyonya. Tuseme lakini umepata mfano inaitwa cracked nipple. Hapo jambo la kufanya ni kuna hii cream za nipple ya lanolin unapaka tu ili isikauke ndo ipone haraka. Sasa kila ukitaka kumnyonyesha mtoto unafuta kisha unamnyonyesha.
Kulingana na hali za kimaisha, wanawake wengi wamelazimika kufanya kazi, ila mama anayenyonyesha, je, anajua vipi atahakikisha mtoto hakosi maziwa?
Jambo la kwanza ni kujipanga kwa mapema, kwa sababu mtoto ambaye ananyonyeshwa ni vizuri mama awe tayari ashajipanga mapema. Kujipanga ni kufanya nini? Jambo la kwanza ni tangu ni mchanga, Mama anafanya ile kuexpress na kufreeze, express na kufreeze. Sasa kuexpress, mtu yaweza kutoa kwa mikono mwenyewe, yaweza kutumia ile breast pump, kisha huwa zaja na vichupa vidogo ama vipakti vidogo ambazo mtu lazima akitia yuafunga vizuri, alafu anaweka label, yuandika tarehe, yuandika na wakati, kwa sababu maziwa ya asubuhi na maziwa ya usiku sio same. Sasa mfano, kwa sababu kina mama wengi wanarudi kazini baada ya miezi 3, sio? Sasa hapo mama atafanya nini? Tangu uchangani si ameanza ku express. Na unajua ukizidi kutoa maziwa ndo maziwa supply inazidi. Sasa hapo ndo katika sehemu ya kujipanga. Pale ambapo mama anaanza sasa kurudi kazi, yuweza kufanya nini? Asubuhi akiamka mapema, mfano alfajiri, ana express na anamnyonyesha mtoto. Kisha akijitayarisha kabla aondoke, anamnyonyesha mtoto tena. Sasa anayemwachia mtoto, mfano mamake ama nini, anampatia zile chupa ambazo atampatia mtoto. Maanake mchana ampe maziwa ambayo ameexpress mchana. Kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali karibu, lunchtime anaweza kuenda nyumbani kumnyonyesha mtoto tena, ni vizuri. Lakini kama hawezi, sasa hapa ndo waajiri wanaingia. Kwa sababu sasa mfano mtu yaishi mbali na kazini kwake, ndo sasa hapo hiyo support ya waajiri inaweza kuwa inawasaidia. Na kisha mama akirudi jioni anamnyonyesha mtoto, na pia yani akae naye mtoto, acheze naye, aseme naye. Na kama tuseme yarudi saa 12, by the time tuseme analala saa 4 saa 5, atakuwa amemnyonyesha mara 2 mara 3. Hivyo sasa anahakikisha maziwa yake hayatapungua.
Na kwa wanawake wenye kunyonyesha na pia wanaofanya kazi, kuna mbinu ya kumwezesha mtoto wako kupata maziwa wakati wowote.
Sasa hapo ndo tulivyotaja ni waajiri wanaweza kuwa support, kwa sababu katika sheria ya Kenya kuna hiyo support ya employers kwa employees inaitwa lactation room. Na lactation room huwa zafaa kukua katika ofisi na pia kwa any public area. Sasa hapo mama yafaa kufanya nini? Katika hizo lactation room huwa kuna kiti, huwa kuna fridge na huwa kuna pahali pa kuosha mikono. Sasa mama mfano anafanya kazi, anafaa kupewa additional time ili kuchukua break, kuenda ku express alafu kurudi kufanya kazi. Sasa akienda pale awe na vitu vyake mwenyewe. Atakuwa na chupa zake ama zile vipakti za maziwa na kalamu, ile pen, inaitwa nini, marker pen ya kuandika label, na kitu cha kubebea kupeleka nyumbani, like kama cooler bag. Maanake maziwa haifai kukaa nje. Sasa yeye akiwa pale ata express, ataandika na atakuwa na sehemu yake ili tuseme kama kuna wanawake wawili watatu zisije zikachanganyike. Sasa anatia wapi? Kwa friji. Akiondoka jioni anabeba, anaenda nyumbani, either anampa mtoto ama ana freeze.
Na kwa waajiri, vipi wanaweza kuwasaidia kina mama wanaonyonyesha?
Waajiri unajua, huwa wanafikiria vile ambavyo wao watakuwa wanaendeleza biashara zao ama vile ambavyo watakuwa yani. Na naona kwa maoni yangu wanawake hivi sasa ni wengi ambao wanafanya kazi, na unajua wanawake si kama wanaume, na mkiwa na mwajiri akiwa na ile njia au mbinu ya kuwasupport staff wake wa kike, yeye mwenyewe ataona manufaa, kwa sababu huyo mwajiri tuseme aweke hiyo lactation room, kina mama hawatakuwa na hofu wala hamu kuhusu maziwa. Na kama mtu hana hamu, hafeel kama yani anamkosea mtoto wake kwa sababu labda yaona maziwa yake yapungua, maanake you express akiwa kazini, Atakuwa ni mwenye kufanya kazi vizuri zaidi na mtu ambaye atakuwa more loyal kwa company. Unaona? Sasa ina manufaa kwa yule mwajiri, na ukiwa na wanawake wengi ambao wanatumia hiyo nafasi, ama hata kama si wengi vile, we mwenyewe utaona faida, na of course wale staff wako watakuwa wanaona kuna manufaa. Kuna kampuni ambazo wamefanya na wenyewe yani wanaona kuwa mtu anakuwa more calm, anaweza kuconcentrate na kazi yake.
Na je, unajua ni namna gani unaweza kuhakikisha kama mama unayenyonyesha unatengeneza maziwa kwa wingi?
Mamama wengi siku hizi wafanya makazi, na wakitoka kazini asubuhi hawarudi, pengine wengine hata lunch hour hawarudi, lakini aweza kula vizuri jioni, usiku amnyonyeshe mtoto, na alfajiri akiamka akamue maziwa, huwa bado yako maziwa, anunue kile kipamp, aweza kukamua na maziwa akayaweka. Kwa hivi sasa hakuna kiangaza, hakuna joto lingi, maziwa yanaweza kukaa bila ya friji kwa masaa 6. 6 hours yaweza kukaa bila ya friji. Na ikifika masaa 6 pengine una wasiwasi, basi waweza kuyatia friji. Kama mama atachelewa sana, waweza kuyatia ndani ya friji. Lakini wakati wa kumpa mtoto ikiwa yako kwenye friji, usiachemshe. Watia kwenye kibakuli, na kile chombo ambacho kina maziwa, kile kibakuli ukatia maji ya moto, halafu ukayapasha moto kwa yale maji ya moto. Usiachemshe kabisa, maana ukiachemsha yapotea rutuba zake. Kwa hivyo waweza kuyaweka kwa masaa 6. Na ikiwa ni siku za kiangaza, joto, pengine ni mwezi wa Disemba, January, February na March, basi ndani ya masaa 5 huwa maziwa, yani ni bora uyaweke kwenye friji, maanake huharibika. Wengine wasema mpaka masaa 8 yaweza kukaa, lakini tuchukue hadhari kwa kuwa sisi tuko maanake kwenye sehemu ina joto sana, masaa 6 yaweza kukaa bila ya preservation yoyote, wala hayana haja ya kutiwa kitu chochote maziwa ya mama.
Ummu Abubakar ni mwanamke ambaye licha ya kuwa anafanya kazi aliwanyonyesha watoto wake, lakini ilibidi kuwaachisha watoto wake kunyonya.
Mimi niko na watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Mhm.
Yule wa kiume ni wa kwanza, nilimnyonyesha kwa muda wa mwaka na nusu, na yule wa pili nilimnyonyesha kwa muda wa miezi 9.
Mhm.
Sikutaka kwangu kuwakatiza kunyonyesha, kwa sababu nimewakatiza ni mimi, sio wao. Wao hawakukataa kunyonya, mimi ndo niwakatiza kwa sababu ni challenges kwa mwanamke ambaye hufanya kazi huwa upata sawa.
Mm.
Upata hizo challenges kwa sababu gani? Moja, naweza kukuambia ambayo mimi imenipatia kwa nini niwanyonyesha huo muda, sawa.
Mhm. Mhm.
Wa kwanza nimemnyonyesha mpaka miezi 9 kwa sababu mimi nafanya kazi the whole day.
Mhm.
Sasa sina ule muda ambao napata mchana nikaenda kumnyonyesha, ni usiku mpaka usiku. Sasa nikaona ule mtoto mchana atapata shida kwa sababu ya kuwa hanyonyi, ni usiku mpaka usiku. Ikabidi nianze kumfundisha kula chakula mchana ili asipate tabu.
Mm.
Nikienda kazini anakula chakula usiku namnyonyesha. Sasa kitu chengine challenges niliyopata ni kuwa mwenye kukaa naye yule mtoto. Sipendi kuwafanyaji kazi akae na mtoto, kwa sababu mapenzi ya mama na mfanyikazi ni vitu tofauti. Unaona? So nilikuwa nakaa na sister yangu. Sasa sister yangu naye akapata kazi, ikabidi ikawa sasa sina budi ya kwa kuwa nimpelekee mamangu pale yuko. Mamangu anaishi mji mwingine ambaye si sawa na mimi.
Mm. Mhm.
So kwa wa pili pia ilikuwa ni same reason ya kwa kuwa mwenye kukaa naye alikuwa yani hizo ni challenges kwa most of the people ambao hawapendi kulelea watoto wao na wafanyaji kazi.
Mm. Okay.
Mimi ikiwa ni mmoja wao, sipendi mtoto wangu alelewe na wafanyaji kazi. So watoto wangu nimewaachia mama yangu ndio wakaa nao. Hizo ni challenge. Alafu challenges nyingine kwa huyu mtoto wa pili, nilikuwa na ugonjwa unaitwa ulcer. Sasa alikuwa akinyonya nilikuwa naumwa.
Mm. Mm.
Yani kama siku naumwa na nyonya inaumwa zaidi.
Nawahusia, maadamu Mwenyezi Mungu ametupa ni kitu cha Cha kidini kunyonyesha mtoto, basi mwanzo tufuate Qur'an. Tukifuata Qur'an hatutopotea sisi. Hilo la kwanza. Halafu alipokupa huyu mtoto Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa jukumu. Na jukumu lenyewe ni umpe ile haki yake. Umnyonyeshe kwa muhula ya miaka 2. La tatu, tule chakula kizuri. Sasa wanawake wetu wengi, nyinyi watoto, mimi nazungumza sana na hawa mamama wachanga wachanga hawa. Tule chakula haswa uji. Wengi huwa hawapendi uji. Kuna uji wa mtama, kuna uji wa wimbi, kuna uji wa mchele, kuna uji wa mbegu saba, kuna uji wa mahindi. Na hii wa mbegu saba ni mzuri zaidi. Kuna uji wa ngano. Na yote hizi nyuji waweza kuangalia we mwenyewe uji gani wa kufaa zaidi. Basi utapika kidogo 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 mpaka ujue uji gani uliokunwa jana na leo watoa maziwa mengi, basi utaendelea na ule uji. Usiogope kwa kuwa ati kifua chako kitafura kisha zile nguo zitakuwa hazikutosha. Alhamdulillah, tuna verehani, tuna mafundi, tuweza kwenda kuzirekebisha kidogo, tukazifanya pana pana, tukavaa. Baada ya kunyonyesha, warudi umbo lako likawa vile vile kama zamani. Kwa hivyo tunyonyesheni kwa ajili hii ni sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni oda kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maanake mpaka huyu baba katika hiyo aya amesomewa, akikupa talaka lazima akupe nafaka yako ule chakula kizuri kwa miaka 2. Akuangalie wewe mama kwa miaka 2. Na ikiwa baba ataondoka duniani amekufa, basi katika mirathi itolewe apewe yule mtoto. Waona Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga vile ilivyo katika Qur'an. Kwa hivyo sisi tusikeuke kama wanawake.
Vile vile kunao kina mama wa kisasa ambao wanasusia kunyonyesha watoto wao kwa ajili ya madai ya kuharibika kwa maumbo yao.
Hawa wasichana tuna changamoto sana sisi kama wauguzi na wakunga. Mara nyingi hawataki kunyonyesha. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba huu mwezi wa harusi nyingi, basi watoto pia hupata taabu. Na huwa mamama hawawahi kwenda maharusini, dharau watoto. Saluni huendi kwa dakika 30. Saluni waweza kukaa pengine 2 hours. Mwanzo wangojea foleni, halafu na wewe uoshwe nywele, sijui utengezwe uso, sijui ufanywaje ufanywaje, vituko venu hivi watoto. Ambao ukisha kuwa mama, haya mambo mengine atakayoyasahau. Tafadhalini, mimi nazungumza na nyinyi kama mama yenu. Ni jukumu kubwa kunyonyesha. Maanake Mwenyezi Mungu hangeleta aya katika Qur'ani ingekuwa haina maana kunyonyesha. Lazima tunyonyeshe. Sasa maumbile tutamwambia atabadilika, halafu naye awe ataka kunyonyesha. Maanake asiponyonyesha maziwa ya kiganda yatamletea maradhi, yataganda, mwisho yale maziwa hubadilika yakawa jipu, jipu yatoka usaha, halafu sasa kuna na nini hino na sababu pengine ile usaha ikaja ikabadilika ikawa kensa ya matiti.
Na kwa wale wasiotaka kunyonyesha, sababu zao huwa ni gani?
Lakini sasa yani ni reasons ambazo hazina msingi kuto kunyonyesha. Alafu sometime wengine wanasema kama kuvaa nguo vile harusini, lile bubu titi limefura, unaona, linaharibu shape ya kind of dress mtu amevaa and all that. Sasa wanasema heri asinyonyeshe na ameze, wengine umeza paka tembe wakakausha ili tu wasiharibu. Na mimi hiyo si vizuri. Naomba kina mama, mkipata chansi ya kunyonyesha watoto wenu, wanyonyesheni kikamilifu kama tulivyoambiwa kwenye Qur'ani, kwa tunyonyeshe miaka 2. Hata wengine hunyonyeshwa zaidi sababu umeruhusiwa, lakini ukimnyonyesha mtoto wako mambo mingi yani huepukana nayo yule mtoto, magonjwa, yani mtoto ana afya nzuri. Kwa hivyo ni vizuri ukimnyonyesha mtoto ni kikamilifu. Mimi sikupata hiyo chance, lakini nimesikia vibaya. Kwa hivyo nawaambia wale ambao chance wamepata wasitupe. Sawa sawa. Alafu kuna wale ambao hawataki pengine kunyonyesha, jamani, si vizuri. Kwanza mtoto wako upata challenges nyingi, magonjwa huwa kila siku ni mgonjwa, kila siku ni mgonjwa mtoto, wajiuliza nini, kumbe umeacha kumnyonyesha. Pia kama vile umetumia tembe maziwa ukakausha.
Wanawake, Ni muhimu sana kunyonyesha watoto maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tunyonyeshe watoto kwa muda wa miaka 2, basi kuna manufaa mengi kwa watoto wetu tunapowanyonyesha, na madaktari pia wametilia mkazo jambo kama hili.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.